Adha tuliopata ni kwa muda mrefu, muda mrefu sana, kama miaka 30 iliyopita mpaka leo tuko kwenye adha ya kupata huduma hii ya kliniki na hudumu kwa muda mrefu. Tunaenda kama kilomita nyingi sana kutoka hapa mpaka Ufana, unatembea kilomita kama 7 hivi, au Kicha Secheda ambayo sasa hivi ni kata yetu na iko mbali kama kilomita 6 kutoka hapa.
Kwa kweli karne yetu tulienda kujifungulia wilaya tofauti ambayo ni wilaya ya Mbulu, wilaya ya Katesh, wilaya hata Dareda. Na kwa kweli hata akina mama wengi wamepoteza uhai wao kwa sababu mwingine anajifungulia njiani, anapoteza maisha, anapotea mama au mtoto. Kwa hiyo tumeumia sana. Tunaomba Mheshimiwa Rais atukumbuke kata ya Secheda. Kwa kweli tunaomba watukumbuke hasa mambo ya vifaa na wahudumu na hata watuunge kwa ujenzi, kwa mfano mbao, bati ikiwezekana. Lakini tunaomba sauti yetu imfikie Mheshimiwa Rais, hata aione kwa jicho, kwa sababu tuko mbali sana na tuko nyuma sana kimaendeleo. Kwetu kujifungulia kwa mama ni gari Haydom, gari Katesh, gari Dareda.
Wakati wa mvua na masika huwaga tunapata shida sana, hatupati usafiri. Utatupunguzia adha vizuri sana kwa sababu tutapata huduma karibu na si wananchi tutafurahi. Kwa upande wa serikali naomba watuunge mkono kutusaidia angalau hata mambo ya ujenzi, vifaa na nini mengineyo na wahudumu.
Tumeamua kuanzisha mradi huu wa ujenzi wa zahanati na tunategemea kwamba ingefika labda pengine hadhi ya kuwa kituo cha afya, kwa sababu eneo hili lina idadi ya watu wengi kwa ujumla. Hapa mradi huu mpaka ukamilishaji wake kwa budget inaenda mpaka milioni 124 mpaka mradi huu ukamilike. Na hapa kilichofanyika, nguvu kazi ya wananchi sasa hivi imechukua sehemu ya material aina ya mawe, kokoto, mchanga. Kwa hiyo ndio sehemu kubwa ambayo imechukua nguvu kazi ya wananchi, na kazi hii ambayo leo imefanyika hapa ya kuchimba msingi. Kwa hiyo hii ni nguvu kazi ambayo wananchi wanaweza kufanya kazi kwa nguvu zao. Kwa hiyo sehemu nyingine sasa ni fedha kiasi ambayo labda pengine inaweza ikapungua kwa wananchi, kwa sababu sasa watashindwa kukamilisha kwa mwaka huu, kwa sababu mradi huu ni mkubwa mno. Wananchi hapa wamechangia shilingi milioni 25.
Kwa kweli wananchi wa kijiji cha Luxmanda wamenihamasisha sana katika huu mradi ambao wa ujenzi wa zahanati ambao unaendelea. Lakini shukrani zangu kubwa za kipekee ni watu wote kujihusisha katika uchimbaji wa msingi, kitu ambacho sehemu zingine haipo, lakini hili inaweza ikanipa hamasa ya mimi kuweza kutafuta sehemu nyingine ambayo ya ukamilishaji wa mradi. Kwa upande mwingine, kwa mfano halmashauri ya wilaya ya Babati, serikali kuu.